Karibu katika sehemu ya 6 ya kisa hiki cha mtoto wa maajabu duniani, The ABLAH, na hii ni sehemu ya 6. ABLAH, niliita kwa sauti ya chini huku nikimgusa mabega. We ABLAH. Nilipoita mara ya pili akajigeuza na kufumbua macho. Wow, daddy! Alisema hivi akaamka na kunikumbatia. Muda wa kusherehekea, alisema hivi kisha akajiondoa maungoni mwangu na kukimbilia nje. Hakuna kilichobadilika. Mavazi na kila kitu kilirandana na yule ABLAH niliyekutana naye getini. Niliwaza haya huku nikiwa bado nimesimama humu ndani nikitafakari. Njoo huku baba, nilimsikia ABLAH akiniita nikatoka kumfata. Pembeni yangu alikuwepo pia Gift. Bila shaka na yeye aliniona jinsi nilivyokuwa sielewi kinachoendelea. Nadhani hata na yeye alikuwa ajui kinachoendelea. Tulifika kwenye chumba kimoja ambacho sio mara nyingi nakitumia. Huku kulikuwa ni kwa ajili ya kuburudisha nafsi kwa mziki mzuri na vinywaji laini. Mara chache hasa siku za mwisho wa wiki nilipendelea zaidi kutulia huku. Lo, tulivyoingia humu ndani nilishangazwa. Kulikuwa na watu kadhaa akiwemo mama yake ABLAH. Wengi walikuwa mabinti warembo, bila shaka walikuwa ndugu na marafiki wa mama yake ABLAH. Samani, sikuwahi kuwatajia jina la mama yake ABLAH. Anaitwa Anet. Ni Mluguru wa Morogoro. Taa za rangi na burudani laini za humu ndani zilinibadilisha mawazo. Mwili na akili vikajikuta vikilainika na kusahau kabisa madhila ya siku nzima. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Gifty. Happy birthday to you. Wimbo huu ndio ulinipa jibu la nini kinaendelea hapa ndani. Maskini Gift hata yeye hakujua kabisa kuhusu swala hili. Nilimshuhudia akitokwa machozi ya furaha. Alimkumbatia ABLAH na kumfata Anet naye akamkumbatia. Wote humu ndani walikuwa na tabasamu la furaha usoni mwao. Da, yani nyumba yangu mwenyewe, wageni wamealikwa mimi hata sijui. Niliwaza hivi huku nikipokea glasi ya mvinyo kutoka kwa Samira. Samira ni rafiki wa karibu sana wa Anet, mama yake ABLAH. Shem, nimefurahi kukuona, alisema huku akirembua macho. Nilitabasamu huku nikimuoneshea ishara ya kugonga glasi.
Mabibi na mabwana, aliyekuwa akingojewa ni my brother from another mother, wanamuita Mr. Zabron aka Don au Baba ABLAH, na yeye ndiye bosi mwenye nyumba hii. Makofi tafadhali.
Sauti ya kiume ya mshereheshaji ilinishawishi nitazame inapotokea. Haikuwa ngeni sauti hii, nilimtambua hata kabla sijamuona. Anayezungumza aliitwa Goodluck Minja, mmoja ya vijana wangu wajanja na wapambanaji. Nani ameorganize hii? Nilijiuliza mwenyewe huku natazamana na MC Good kama alivyopenda kujiita mwenyewe. Wote tulitabasamu na MC Good akatangaza kuwa ile ni hafla fupi ya sherehe ya kuzaliwa Gift. MC Good hakuzungumza sana, akamkabidhi kipaza sauti Anet. Jamani, mimi sina mengi, kwa niaba ya waalikwa wengine nampongeza mdogo wangu Frola kwa miaka aliyotimiza. Nakiri nimekaa vizuri sana na huyu binti tangu nikiwa na ujauzito wa ABLAH mpaka anazaliwa. Amekuwa ni dada na mlezi bora. Na sikuwahi kumpa zawadi wala kumshukuru kwa mapenzi yake kwa mwanangu, ila leo mwanangu amemshukuru kwa niaba yangu. Ni yeye ABLAH licha ya umri wake, lakini ndiye amekuwa wa kwanza kujua dada yake amezaliwa tarehe ngapi. Ni yeye ndiye aliyetaka dada yake afanyiwe sherehe kama ambavyo amekuwa akifanyiwa yeye. Kwa tendo hili mwanangu amenifunza kuwatendea wema wa dada wanaotulelea watoto wetu jamani. Hakika katika hili naamini sasa Gift atazidi kumpenda ABLAH na atazidi kumchukulia kama mdogo wake na ndugu yake wa damu. Mimi sina mengi, namkaribisha ABLAH atuelezee sababu hasa ya kufanya hili kwa dada yake. Asanteni sana. Maelezo haya ya Anet yalinishangaza sana. Haka katoto mbona kanashangaza? Nikashuhudia kakienda mbele na kukamata kipaza sauti, akasalimia watu wote kisha kakaanza kusema, nampenda dada Gift. Muda mwingi amekuwa na mimi akinijali na kuniweka safi. Amekuwa akinisikiliza na kuhakikisha niko na furaha. Amekuwa mvumilivu wa tabu na vurugu zangu.
Na ni yeye ndiye ambaye amekuwa akicheza na mimi muda wote ambao wazazi wangu wanakuwa hawapo karibu yangu. Asante kwa wote mliokuja kufurahia pamoja siku hii ya kuzaliwa ya dada Gift. Asante pia kwa baba yangu kwa kujali furaha yangu. Nampenda sana baba yangu Mr. Zabron. Mwisho napenda kumpa zawadi dada Gift ya gari ambayo babangu alininunulia kwa ajili ya kwenda hospitali na safari zangu. Wiki mbili zilizopita nilimuomba baba amfundishe gari la Dafrola. Na hilo limekuwa, na sasa atakuwa akiendesha gari yangu kama yake wakati ambao nasubiria babangu akininunulia gari jingine. Kufika hapa watu wote wakacheka na kupiga makofi. ABLAH alizungumza mambo mengi ambayo nakiri pia ilinifundisha kumthamini sana Gift, sababu amebeba nafasi kubwa sana ya uzima na afya ya binti yangu. Frola alifurahi sana hata alishindwa kuzungumza alipopewa kipaza sauti. Mie nilipoambiwa niongee sikuzungumza sana, ila nilimuuliza tu Gift anataka zawadi gani? Kwa shida huku akilia akajibu kuwa anataka kusoma. Hili lilinigusa sana. Nikaweka ahadi ya kumsomesha huyu binti kutoka pale alipoishia. Ni hapa pia ndipo nilipokuja kugundua kuwa kumbe Gift wazazi wake walifariki akiwa kidato cha pili. Ndipo hapo akashindwa kuendelea na masomo na sababu ya manyanyaso ya ndugu alitoroka na kuja Dar kutafuta maisha. Dar es Salaam alifikia kwa mjomba wake mmoja, tumbo moja na mama yake. Tatizo, mjomba wake alikuwa mlevi, akawa kila siku anataka kumbaka na akimlazimisha awe mpenzi wake. Gift alipoondoka kwa mjomba wake ndipo akakutanishwa na Anet kipindi ana miezi 3 ya ujauzito wa ABLAH. Tangu hapo kwa kweli huyu binti aliishi nasi kwa upendo sana. Simulizi hii hata sisi hatukuwahi kuijua, ila ABLAH aliisimulia na ikawagusa watu wote waliopo humu ndani. Baada ya yote watu walifurahi, wakakata keki, tukala na kunywa. Pombe ilipokolea matamanio yangu yakaongezeka kwa Samira, rafiki yake Anet, mama wa mtoto wangu ABLAH. Hata nikitoka naye hamna kesi, sababu huyo mama ABLAH mwenyewe nishatengana naye. Mawazo haya yalinipa sababu zaidi za kuendelea kufurahia kiuno cha Samira alichokuwa akikizungusha karibu na zipu yangu. Muda huu tukicheza mziki, bila shaka Samira pombe zilimkolea, maana hakujali kabisa jicho baya ambalo rafiki yake alimpiga. Wakati naendelea kucheza kwa mbali, pombe zikivuruga akili yangu, nikahisi simu yangu inatetema. Nikaitoa na kutazama anayepiga. Lo, roho yangu ikapasuka. Aliyepiga alikuwa ni Conrad. Hasira, wasiwasi na shauku ya kutaka kujua ananipigia ili iweje vikanivaa. Nikajiondoa maungoni mwa Samira na kuanza kutoka humu ndani. Kabla sijatoka, Anet akaniwahi. Don, chunga mienendo yako. Kumbuka Samira ni shemeji yako, alisema Anet. Nikamtazama kwa mshangao alafu nikamuuliza, shemeji yangu kwa nani? Nilimuuliza kwa dharau huku nikimkazia macho. Alikosa pozi akatazama chini huku akijibu, hata kama tumeachana Don, lakini sio vizuri, alijibu kwa manunguniko Anet. Nikampuuza. Nilimwacha kasimama, mie nikatoka nje ili kupokea simu. Usinihukumu, usijidai una huruma sana mimi kumfanyia hivi mama ABLAH. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kama utaendelea kusikiliza kisa hiki utajua kwa nini sipo na wala sihitaji kuwa na huyu mwanamke. Nimechagua awe mzazi mwenzangu tu au ndugu yangu, ndugu yangu Mtanzania. Acha niongee kwanza na Conrad, hayo mengine tutayajua baadaye. Usikose kisa hiki sehemu ya 7. The ABLAH. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo.